Wauza majeneza sisi tutasoma. Tuende kwenye habari ambayo nataka tuijadili hapa kwa pamoja.
Sawa.
Habari ipo kwenye gazeti la leo la Mwananchi ukurasa wa mbele, ambako wanasema biashara ya jeneza jirani na hospitali inavyowapa kihoro wagonjwa. Wagonjwa wanapata kihoro biashara ya majeneza jirani na hospitali. Jamani, kuna ubaya kufanya biashara ya majeneza jirani na hospitali?
Kabisa.
Mgonjwa unapataje kihoro unapoona jeneza inauzwa jirani na hospitali ambayo wewe umelazwa? Uncle BK. Na msikilizaji leo lete ujumbe hapa.
Al Mohamed, kama utakuwa na kumbukumbu hii habari kama inajirudia mara ya pili kuandikwa.
Tuendelee, ndio imekuja.
Ya, najaribu kujiuliza ni kwa namna gani huyu mgonjwa anapata kihoro. Lakini ni kwa nini hawa wauza majeneza nao wanauza majeneza karibu na hospitali? Ni maswali mawili tofauti lakini ambayo yanarandana. Mimi nachoona kihoro cha mgonjwa ni pale anapoona kwamba lile jeneza limeingizwa sasa pale, alafu ama mgonjwa ambaye yuko naye karibu, ndio sile kwenye vitanda vile kwamba mwenzio ameshakata kamba, ameondoka, anapelekwa mochwari, baadaye unaona watu wanahangaika sasa, zile simu, chukua jeneza hapo nje, si hapo nyuma tu. Unaona Uziraili huyu sijajua zamu ya nani leo.
Kumekucha.
Maana unajua mnaweza kufuatana ile vitanda vimeongozana kama tano, hapo wakapigwa kama watu wawili pa pa pa. Alafu wewe ni watatu. Unajiuliza
Naomba niende nyumbani.
Ndio nafuata mimi.
hii inafuata mimi, alafu unaona jeneza linatoka, afu unajua nani hospitali zetu madirisha ya vioo. Unaona jeneza sasa linatoka pale mochwari, watu wanatoka, unaona alafu unasikia tu hapo nyuma tu chagua zuri lilopambwa vizuri. Kwa hiyo nafikiri kuna wasiwasi ambao unajua wasiwasi ndio akili, na binadamu asiokuwa na hofu basi huyo atakuwa na matatizo kidogo. Kwa hiyo nafikiri hofu kubwa inakuja ni pale kwamba hali yako ni mahututi, alafu unaona majeneza yanauzwa hapo nje na mwenzio katika kitanda cha pili wakati huo ameondoka. Kwa unaona huyu kama uchuro.
Kwa hiyo okay, tuondoe, tusiuze majeneza kwenye jirani na hospitali kwa sababu wagonjwa wanapata kihoro.
Watu wanahisi kama uchuro.
Ndaki.
Hatusemi nahisi wanahisi ni uchuro, lakini
Okay. Sawa.
Ngoja tumsikie na Ndaki.
sio kweli.
Na msikilizaji alete ujumbe
Yes.
Moja kati ya athari kubwa ya kuuza majene, yes.
wako hapa. Maana wanasema kihoro. Kwa hiyo inawezekana wagonjwa wanakufa na kihoro, sio kwa magonjwa walionayo.
Yes. Yes, inawezekana kabisa. Na moja kati ya tatizo kubwa la kuuza majeneza hapo hapo hadharani, si ndio bwana? Hasa karibu na hospitali, ni kuvuruga ile saikolojia ya mgonjwa na anaye
Sasa Ndaki, hao wanaokufa huduma wataipata mbali. Tuweke na gharama ya usafiri kwenda kusafirisha jeneza kutoka mbali Ndaki.
vizuri. Sasa umeniuliza swali zuri, ndio nitaka nikujibu. Badala ya kuuza majeneza karibu
Maana mfano pale general ninavyokuambia mimi yako nyuma hapa mochwari, hapa pembeni.
kwa hapa nyuma, nisikilize.
Kwa sababu pale ndio eneo lao lilipo kwenye mavuno na shambani.
Zinapopita daladala sasa hivi.
Nisikilize vizuri Ali Mohamed.
Ili mtu akitoka pale yeneni mochwari akiangalia nyuma anaona jeneza gani la kumweka male.
Umeniuliza Ali umeniuliza vizuri tu kwamba tufanyeje, si ndio?
Hivi una
Kwanza nafikiri kuna haja ya kuanzisha huduma za mazishi.
kwa maana
Ushanisoma? Huduma za mazishi kwa maana yani wewe una msiba, yawepo makampuni ambayo kazi yake kubwa ni kushughulikia masuala mazima ya mazishi kwa maana ya majeneza, usafiri, sijui. Kwa hiyo watu hawa wanaotuuzia majeneza au karibu na bora wafungue makampuni yawepo huko, badala ya kuwepo majeneza hapa ziwepo namna tunavyoweza kuwapata. Kama ambavyo kuna delivery.
Kwa hiyo nataka tuwe na funeral homes.
Yes, mimi umeniuliza nini kifanyike, si ndio?
Hizi funeral home. Sasa Dodoma hatuna.
Ndio inabidi tufanye hivyo kama ambavyo kuna delivery.
Okay, andika huo mradi kwa uombe wewe ufanye, unaweza wewe kuendesha funeral home. Uandike Ndaki William Funeral Home.
Funeral home. Yeah, kwa sababu ni fursa.
Utaiweka wapi?
Sasa shida ni kwamba sasa Ali Mohamed ni kwamba hata nikianzisha mimi bado wale wapo.
Watu wanakuja hapo maji.
Si unanielewa?
Kwa hiyo tuwaondoe. Kwa sababu kuna watu wengine wako hapa.
Waondolewe kwanza au wabadilishiwe mfumo.
Ngoja niko Ndaki, wewe Dodoma bado hujajua kidogo. Ukiona toka airport, hii barabara unatoka chakoni chako, pale
Yeah.
wapo hapo.
yapo pale.
Aswa.
Barabarani yamewekwa, yani kwamba mkishuka kwa ndege mnaona jamani marehemu wetu tunakuchukua ile jeneza zuri zuri yako chakoni chako.
Yako, yep.
Alafu kata kona hivi pale mochwari kwenyewe.
Yapo hapa.
Mochwari pale yako pale iko ndugu yangu Hamisi pale.
Sasa hivi
Yeah.
Hamisi majeneza.
zinapopita daladala pale, je, daladala sasa hivi.
Sasa hivi yako huko majengo hapa. Si ndio?
Yeah.
Ba kuna wengine karibu karibu
Afu
Tukumbuke pia kuna watoto wanaona.
yale ule ukitaka yenye magari yale yako hapa nani hapa karibu na airport hapa.
Ndio.
Chako ni chako.
Yes.
Pale ndio yako na yale magari ya kusafirishia.
mimi nafikiri moja
Kwa hiyo okay, tukubaliane sasa, je, tuondoe ile biashara ya majeneza jirani na hospitali?
kitu cha msingi.
Tuiondoe jirani na hospitali.
Tuweke wapi Ndaki?
Huko iliko, kama huko iliko chako ni chako kule.
Kitu cha msingi Ali Mohamed, mimi sioni kama wanapa
Tupeleke chako ni chako, watu wakienda kula kuku waone majeneza.
Huko. Hakuna shida.
Ali Mohamed, mimi sipaswi,
Huko hakuna wagonjwa Alhammed. Sawa.
mimi niombe rai yangu, hawapaswi hawa wagonjwa ama ndugu wa wagonjwa kuwa na hofu na majeneza, bali iwe ni wosia.
Rai, toa rai.
Manake unapoliona jeneza Wewe umejiandaje na safari?
Sasa hiyo tunatishana.
Sasa wagonjwa wanakufa na kihoro, ndio hiyo mtu hajajiandaa na safari, anakuja jeneza anaona kabati lile baba.
Yaani ni kwamba si unaelewa?
Anasema kesho kutwa mimi ndo natafuta.
Hoja ya msingi Al Mohamed ni mgonjwa. Ana